Aina ya pili ya dhulma katika mirath ni al-istila ala tark qabla qismatiha, kuvamia tarka kabla ya magawanyo. Msiba mkubwa sana, sababu wewe ulikuwa karibu na mzee, mzee alinipa hii, mzee alisema hii itakuwa yangu. Tena kufika hadi waliyadhu billah mpaka kufanya forgering ya makaratasi. Kiwa hayajafanyika kwako, basi omba Mwenyezi Mungu yasifanyike. Lakini istila imekuwa ndio donda kubwa katika dhulmatu fil mirath, hasa ikifika hadi pengine yule marhum aligonjeka kwa muda. Kile kisa kilichotokea Masri cha kusikitisha sana, vijana waliomlea baba yao, baba alikuwa na familia mbili tofauti, baba alikuwa na imkania kubwa sana, alikuwa na uwezo, baba alikuwa na akili yake mpaka mwisho wa umri wake. Wakashindwa kufanya hila ya kutaka kufanya istila kwenye zile tarka. Walikwenda kuifanyia wapi istila? Walitengeza makaratasi wakashuka ndani ya kaburi, finiko lile limefunikwa, farsha wapepewa ndani, watu wajua wamshusha maiti na kumweka vizuri, kumbe washika vidole vya maiti kuvieka ili kufanya istila. Mikataba ishatengenezwa, hawakupata fursa kwa uhai, hawakupata fursa juu ya ardhi, wameitafuta fursa ndani ya kabri. Shikwa baba akiwekwa vidole atie saini pale, baba ashakufa, sainishwa. Watu wasubiri, mbona hawatoki? Kwani maiti hiyo mweka vipi? Namna gani? Kumbe hata ikipanda inaonekana jamaa wapanda na makaratasi, washamaliza kazi. Kwa hivyo suala la istila, watu kuvamia, watu kufoji, ni suala donda sugu sana linalochangia dhulma katika mirath. Asema kad ya'khudh ahadu al-abna bait walidihi, aweza kuchukua mmoja katika watoto nyumba ya mzazi wake, au yadha yadahu ala mahalli tajawuz, au akawa atafanya namna ya alhasil ni kwamba ipatikane ile ya kuwa hii si katika tarka. Leo kesi nyingi zinazofanyika kwenye mahakimu zetu utapata tatizo si katika kuthibitisha warithi, tatizo liko katika kuthibitisha tarka aliyoiacha almarhum au almarhuma. Utapata watu hawataki kujitokeza. Kwa sababu gani? Kuna udanganyifu ameufanya ndani yake, hataki uonekane. Ashafanya kila namna ya kutaka kuonyesha kwamba yeye ana milki fulani anazozimiliki, ilhali ya kwamba milki ya zile si zake kiuhalisia, bali amefanya istila katika tarka kama zile kabla ya kugawanywa. Kwa hivyo aina ya pili ya dhulma katika mirath ni al-istila ala tarki kabla qismatiha. Tujiepusheni sana, na ndio maana nimetangulia kusema kwa aya zilizosomwa, fungu lako ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia la mirath, lile ndilo lako, lile ndilo lako. Kile kisa cha yule muuza maziwa, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akigawanya kitu ashagawanya. Kulikuwa na muuza maziwa mmoja mcha Mungu, ilikuwa akiuza maziwa na yuwapata riziki yake, lakini shetani akamuingia akamghilibu, akamwambia ongeza maji utapata faida zaidi. Siku moja akaongeza maji, pongeza maji, aona faida imekuja maradufu. Kiangalia badala ya 1000 ampata 2, yajua ile ya pili si yake. Wanaofanya istila, utamuona hata ule mtu akija mahakamani mpaka atafute wakili, tena umuona hataki kujitokeza mbele mbele, akwambia wakili wangu atasema.
Wakili wangu atajieleza, kwa sababu ajua kwamba kuna khalali ameifanya, kuna dhulma ameifanya, na pengine huyu alipata advantage au alipata fursa dhahabia ya yeye kukaa na babake, kumhudumu mzazi wake, kumwangalia, akaitumia fursa ile vibaya. Amekosa zile thawabu za khidma na huku amejitengenezea dhulma. Huyu muuza maziwa baada ya kuona 2000 akawa amechoka, akajipumzisha chini ya mti. Yasemwa wakati ule zile pesa zilikuwa ziko biuslub nuqud, mashilingi mashilingi. Basi yasemwa akaja, ilikuwa viko kwenye kikapu hivi, chini ya mti, usingizi ukamchukua. Mbele yake kuna bahari. Mwenyezi Mungu akamleta ndege. Kwa baadhi ya muakhirina nasema akaletwa nyani au tawau, akachukua kile kikapu akadondosha zile shilingi shilingi mpaka akamaliza 1000 yote, akarusha, akazirusha ndani ya maji, akabakisha ile 1000 nyingine. Huyu bwana akishtuka, aona kikapu, akiangalia pesa zimedondoshwa chini, akizihesabu ni 1000. Ah, 1000 nyingine iko wapi? Akishtuka imeshabwaga ndani ya bahari, hawezi kuitoa. Kwa nini ile iende? Ile ilikuwa si yake. Ndio maana hujaribu sana wakati tunapofanya hasri ya tarka katika kadhaya za mirath, kuwahusia watu wamche Mwenyezi Mungu, kusiwe na istila, watu wajiepushe kuvamia tarka kwa hoja kwamba wataka kupata zaidi.